Kwa nini fundi? Nataka nimalizie mimi kuongea.
Malizia.
Skudu Makudubela amefunga bao la kioo, watu wanasema bao la kideo, bao ambalo kila mtu anatamani kuliangalia lile bao ambalo amefunga Skudu. Kwako wewe, Skudu alikuwa majeruhi kwa muda mrefu, alikuwa anacheza kwa dakika chache, lakini jana amecheza dakika 90 na dakika 83 ametupia bao la kideo. Mwendelezo huu upo mbele ya Skudu au unaonaje?
Kwanza mimi nataka niseme kitu kimoja. Hao waliokuwa wanalilia rotation rotation.
Yeah.
Umeelewa vizuri eh?
Pata.
Ah, sio ameipata. Waliokuwa wanalilia rotation rotation. Nasema rotation unafanya kwa mechi gani? Na wakati gani? Unatafuta nini? Unasaka nini? Unataka lipi? Sijui unanielewa vizuri. Skudu sio mbaya. Mimi sijakwambia Skudu mbaya. Mimi sijawahi kukuambia mchezaji wa Yanga. Aliyekuwepo mchezaji wa Yanga pale.
Haujawahi kuniambia.
Sijawahi kukuambia mbaya. Wachezaji wote wa Yanga wako vizuri. Mimi nilikwambia type ya uchezaji ndio inayofundishwa pale, inayoacha wengine benchi, wengine wanaenda kufanyaje? Wanaenda kuanza. Kutokana na type ya nini? Ya uchezaji. Maana yake iko hivi. Yanga imefika mbali, inabidi mchezaji atoke wapi? Atoke chini aipandie. Kama mfupi weka tofali chini, ipandie juu.
Panda.
Umeelewa vizuri eh? Tafasiri yake. Sasa ukiangalia mechi ya jana, Skudu unayemwambia Skudu huyo, Skudu Makudubela, mimi namuita muuaji kila yule. Umeelewa vizuri? Kama kile goli hata ukienda kuoa, ukisema mimi mtu wa Yanga tu, ukaonyesha klipu katika ile klipu ukamuonyesha baba mkwe namna hii, anakupa mtoto wake bure. Lile goli lile la jana la Skudu lile. Kama unataka ubisha, subiri nije kwenu na lile goli, alafu nimwambie babako mimi Yanga nampelekea lile. Umeelewa vizuri? Sasa ukija katika mechi ya jana, wachezaji wote, umeelewa vizuri, wameperform vizuri. Ukija ukimuona Babu Kaju kama hajakaa benchi miaka mingi. Umeelewa vizuri eh? Ukimuona Faridi naye vile vile kama hajakaa benchi muda mrefu. Ukimuona Kibwana kama hajakaa benchi muda mrefu. Umeelewa vizuri eh? Ukimwona mwenyewe Skudu ndo balaa, mboga moto, gari moto, mchuzi moto. Umeelewa vizuri eh? Yaani ukija peponi, yani wewe kula matunda. Sijui unaelewa vizuri. Maana yake ni nini sasa? Wachezaji wanapikwa, watacheza. Yaani wachezaji wanapikwa. Wanataka watoke mfumo ule ambao wa nani, wa Nabi, waingie katika mfumo wa nani? Wa Gamondi. Ina maana sio uwezi kuingiza wote tu katika mfumo huo. Hakuna wachezaji wanaingia hivyo katika mfumo. Yaani unapokuja mfumo mwingine, kuna wachezaji watauwahi huo mfumo na kuna wachezaji watafanyaje? Watachelewa huo mfumo. Umeelewa vizuri? Unamwona Skudu jana?
Unamuona?
Yale aliyokuwa nakwambia, anachelewa kuacha mpira jana ya kuwepo hayo.
Yalikuwepo kidogo bwana wako anacheza chezea.
Sasa yani hiyo ni hobi. Umeelewa vizuri? Kuna hobi. Na alipokuwa anachezea, timu haijafika mbele. Wenzake hawajafanyaje? Hawajafika. Umeelewa? Na je, alipokuwa anachezea akapoteza pasi? Hakuna pasi aliyopoteza Skudu jana. Umeelewa vizuri? Yaani tafasiri yake ni nini? Kabadilika. Sawa? Kibabage, angalia ulivyokuwa unapeana touch Kibabage na yeye kipindi cha kwanza na Max. Umeelewa vizuri? Walivyokuja kipindi cha pili Pacome na yeye na alafu na nani? Na Faridi. Angalia ule moto, mchuzi moto, mboga moto. Umeelewa vizuri eh? Maana yake ni nini? Wachezaji wanapikwa, wanatolewa mfumo ule, wanapelekwa katika mfumo wa Nabi. Nani wa nani wa Gamondi, wanapelekwa katika mfumo wa Gamondi. Ina maana kama wanapelekwa mfumo wa Gamondi, hawa wachezaji wote watacheza. Ile sasa imefanyika ndio rotation jana. Sawa eh? Lakini tumecheza na nani? Tumecheza na Mtibwa. Umeelewa vizuri eh? Maana yake tumecheza na Mtibwa. Usitegemee kubadili wachezaji wa sita nzima. Unaenda kucheza na nani? Na Medeama.
Au Simba.
Au wewe usiite Simba, sema wazee wa kutolewa kiume, wazee wa kufa kiume. Mimi naita wazee wa kutolewa kiume, wazee wa kufa kiume. Hakuna.
Wewe mimi naita Simba.
Ah, wewe unaita Simba lakini mimi usiniitie Simba. Wewe ita wale wakali yako wale wekundu wekundu.
Basi wale wenzako kali yako.
Au ita mwanao yule wakali yako. Umeelewa? Mimi nitakuelewa kwa sababu yule mwanangu kutoka ubavuni. Umeelewa vizuri eh? Yaani mimi Adamu yule Hawa. Umeelewa? Yaani ukisema yule Hawa mimi nitakuelewa ujue. Sijui unanielewa vizuri. Baki mimi najua sijui waandishi wengi ujue Simba. Najua hii inakueleketa. Sasa kitu ambacho kinachokuja kitu kimoja sasa. Hao ambayo waliokofanya jana mimi ninajua kwamba itakuja kutokea jana, lazima atafanyaje? Atafanya rotation ya kubadilisha kikosi kutokana tuna mechi ngumu tena juma ngapi?
Kikosi.
Jumatano. Na bado wachezaji watacheza, na mwenyewe akasema wachezaji watafanyaje? Watacheza, tuna mashindano mengi. Ina maana Skudu sasa yule watu wamemuona sasa. Na Skudu vile vile kiwango chake ni kikubwa, mimi nakubali toka anakuja. Ile aliyofanya Akaminko kumweka wapi? Kumweka nje. Umeelewa vizuri? Alafu alioka nichezee ile mbaya.
Umeelewa vizuri? Alinichezea rafu ambayo mbaya, ambayo hakupewa kadi nyekundu na marefari wake nani Karia hawa. Sawa eh? Na hata jana kuna kipindi kapiga mpira, yani kama kapiga bambe na mtu hivi. Kapiga mpira kama kajitonesha fulani, akaruzi kidogo, akaanza kuchechemea chechemea. Umeelewa vizuri? Ina maana bado hajarudi yule ambaye Skudu yule ambaye tunamtegemea moja kwa moja. Umeelewa vizuri? Lakini anarecover. Ndio maana jana akamwacha amalize dakika zote ili aendelee kupata nini? Fitness. Umeelewa vizuri? Maana yake mimi sina mchezaji mbaya, na wachezaji ambao waliokuwepo duniani ambao huko Afrika huko sasa wanatamani kuja hapa.
Yanga Afrika.
Kuja Yanga Afrika. Yaani sasa hivi wachezaji wanalilia Yanga. Sio Yanga inalilia wachezaji, wachezaji wanalilia Yanga. Umeelewa? Kwa sababu hata Messi anawaambia huko, nendeni wapi? Nendeni Yanga. Umeelewa vizuri? Mimi nakwambia kuna mchezaji anatoka huko Argentina, anakuja hapa.
Nani?
Mimi sikwambii, wewe subiri wenyewe Yanga watangaze. Umeelewa?
Oh, kuniambia mimi wana shida.
Nakwambiaje, uuze habari alafu sisi Yanga washindwe kupata hela kwenye media yao. Unaona bana, kuna chuma kimoja kinatoka huko, hatari huko, kiteremka hapa kila mtu atabaki mdomo wazi. Kila mtu atabaki mdomo wazi. Hiyo kaunganisha Messi. Hiyo kaunganisha Messi. Umeelewa? Mimi nakwambia Messi kaunganisha. Messi na Gamondi si mtu na mjomba wake. Umeelewa vizuri? Messi na Gamondi wana udugu. Hiyo ngoma inatoka Argentina hiyo mara. Inakuja huku. Yaani imeshafika hapa Dar es Salaam hapa. Amekaa kwa bosi.
Dirisha hili.
Unadirisha hili hili. Leo Juma ngapi? Leo si Jumapili leo. Leo si Jumapili.
Kwanza mmesajili chuma kutoka kule Zanzibar, Shekhan.
Fundi yule tena hapo mmenikumbusha fundi yule wa mpira haijawahi kutokea katika kizazi cha sasa hivi hiki cha miaka hii.
Mtoto mdogo.
Mtoto mdogo ana miaka 18 na atafanya mengi makubwa zaidi ya yule Faisali Salumu yule. Yaani zaidi ya Faisali. Kile chuma zaidi ya Faisali. Kile chuma mimi nakwambia, kile chuma zaidi ya Faisali. Mimi ndo nakwambia kile chuma zaidi ya Faisali. Kwa sababu nakwambia hivyo kwa sababu gani? Hana alichomzidi. Kamzidi yeye kucheza Yanga kwa muda mrefu. Kamzidi yeye Yanga kucheza huku kwa muda mrefu. Kucheza huku bara kwa muda mrefu. Na alafu kama utaka ujue sasa, Faisali ndio unajua ana roho mbaya.
Kwa nini?
Umeelewa? Yule dogo ujue baada ya kumtaka Azam alimtaka, Simba alimtaka. Umeelewa vizuri? Na Yanga ikawa anamfuatilia. Umeelewa vizuri eh? Yule dogo akataka ushauri. Unajua yule bado mtoto. Unaelewa vizuri eh? Akataka ushauri. Yeye akuchukulia kwamba Fei katoka pale Yanga kwa matatizo. Umeelewa vizuri? Kaona kwamba yule blaza labda anaweza kana maoni mazuri. Kampigia simu. Kamwambia blaza, mimi nataka kuna klabu 1 2 3 4 5 mimi nitaka. Hii Yanga mimi nitaka, Simba mimi nitaka, Azam mimi nitaka. Umeelewa vizuri eh? Lakini hapo aliweka mpunga mrefu ni nani?
Yanga.
Ni Yanga. Umeelewa vizuri? Yaani wewe umecheza hivi vilabu uko huko muda mrefu unavijua. Hebu niambie. Fei kasema usiende Yanga. Soma siala, wallahi wa billahi, kamwambia kabisa usiende Yanga. Mimi ninakupa nyeti hizi ambao mimi ninazo. Kamwambia usiende Yanga kuchezea Yanga, unaona bwana, njoo Azam hapa tucheze mpira au unaenda Simba. Ndio ujue yule mtoto yule mwandazimu sana. Yule ana roho mbaya. Yule mimi nakwambia yule sio Mpemba, sijui kabila gani sijui. Yule mimi nakwambia yule sio Mpemba. Yaani kama Mpemba yule mimi nakwambia. Basi hao wazee wake hao walikozaliwa wamezaliwa Logodisu Somalia. Mimi nakwambia kwa sababu Somali ndo ana asili ya roho mbaya. So unamuona Karia ana asili ya roho mbaya. Ndo sasa na yeye. Yule ana roho mbaya. Kampigia simu kamwambia usiende huko, ananitumia mpaka message zipo. Umeelewa vizuri? Anamwambia usiende huko. Sasa dogo akasema, huyu ngoja kwanza. Sasa unajua mtu ukiwa na wazazi wenye akili, wenye blonde ambao washauri wa maana, wazazi wako wakiwa na sababu wazazi wa Fei, yani yule mzazi wake yule kama mafuta ya petroli tukilipua analipuka. Watu waliolelewa watoto wakarudi kwa wazazi wao wakapata picha, wakarudi, alafu atakafanya kazi akakaa na ushauri akajua mimi Yanga ninaipenda toka zamani. Na alafu vile vile Yanga mimi napata namba, haina shida. Na Yanga kuna walimu wa maana, na alafu Yanga kuna nini? Kuna mpira sasa hivi ambao uliokuwepo nini? Umekuwa pale, kuna kitu ambacho kilichofanyaje kimebadilika katika mpira. Hawana propaganda. Hawa watanipeleka nchi ya ahadi. Ngoja nifanyeje? Nikachukua mpunga, na alafu ukiangalia ni hela ndefu. Umeelewa? Ikatumwa ile ndege ya mtu mmoja, amekuja hapa, amesaini na wazazi wake kaondoka zake, wao wametuma ngalawa. Umeelewa vizuri? Sasa wewe kwa akili yako yani Messi unitumie boti. Messi unataka yani Messi anataka aje timu yako unitumie boti, unanitumiaje boti? Lazima unitumie ndege. Umeelewa? Ya peke yake. Mtoto kakuta mule, kakuta kababu, kachumbali, sijui kuku, pizza, nani baga, kakuta sijui ubwabwa hajawahi kula toka Megere, hata kama katoka Zanzibar. Kuna samaki kankuta mwana ananukia kabla hata bado hajamla.
Umeona bwana, kakuta vyakula mule havijawahi, yeye hajawahi kula na ndege peke yake, anauliza vitu hivi vyote vya kwangu, akaambia vya kwako hivyo. Unaona bwana, akatua. Anatua pale akasema mimi bado sijamaliza, akamwambia haina shida. Ndege ikaruka tena kwa ajili yake tu, kama walimfanya utalii vile. Unaona ndege Msanga, Kibudi, Mwalumango ikaruka tena, wakaja katua wapi? Sio masiara hayo. Mimi clip nazo hapa nitakuonyesha ilipokufika Msanga ndege anatalii, anaangalia ile nani poli la nani hapa la wapi ili maliasili hapa nani hapa mboga za nyama hapa, anaangalia, akaja akatua, mtoto akaenda kusaini pale Salamanda, kamwaga wino, kaondoka, karudi tena na ndege vile vile, kaja hapa jana katulia hapa, kaja kutambulishwa pale. Unaelewa vizuri? Yaani ina maana mimi nataka nikwambie kitu kimoja, yule Mzanzibari tuliomtambulisha sisi Fei akasome kwa yule Zanzibari. Kwanza kalelewa katika misingi ya mpira, kapita academy zote za mpira. Fei aliokotwa okotwa tu, umeelewa vizuri. Fei sasa kajikusanya kusanya kipaji, basi kaenda pale kachukulia pale, kaja Yanga pale, kakutana na walimu wakubwa, kile kipaji alichokuwepo nacho kafundishwa. Sasa huyu mtoto kafundishwa toka tumboni mwa mama yake na kafundishwa mpaka yani kwenye walimu wote, yani sasa huyu mtoto hana dhambi, na kaja pale utaona kitu ambacho kinachokuwepo.
Ona tabiri basi mechi ya Yanga na Medeama au bado?